Mambo umetoa boko. Yaani mke wako unamchukua unampelekea mwanaume. Hivi inakuingia kweli akilini? Sisi tumechangishana, tumetoa mapesa, tumekuja kuolea mwanamke vijijini. Watu wamekula mababu hapa, watu wameburudika, watu wamekuja wengi. Leo hii unamchukua mke wako unampelekea mwanaume.
Kama unahisi umechoka, kama unahisi uhitaji tena ndoa, umekuwa kama vile mzigo hapa nyumbani. Mimi nimetegemea nikikuoa wewe nitakuja kupata faraja. Mimi nimetegemea nikikuoa wewe basi kila kitu kitabadilika hapa nyumbani. Lakini ndo kwanza matatizo yamezidi. Sofia, wewe hauna akili kweli. Mwanamke unaamka asubuhi, unashindwa hata kupiga mswaki, unashindwa kunawa, unashindwa kusafisha choo, unashindwa kuosha vyombo. Wewe ni mtu wa aina gani? Mimi nimeoa mwanamke, nimeoa mzigo. Kwa unachojua wewe ni kula tu, sio? Sikiliza. Kama umechoka kukaa katika ndoa, unaweza pia ukaondoka na ukaniacha mwenyewe. Mimi sioni sababu ya kukaa na mtu ambaye hana faida yoyote.
Hivyo mwanaume, mbona umekuwa ni mwanaume wa lawama tu? Eh? Yaani nashindwa, wewe sijui mwanaume aina gani? Mbona wanaume wengine walalamikia wanawake zake? Wewe tu kila siku mke wangu osha vyombo, mke wangu huwezi kunawa, mke wangu sijui fanya nini. Kwani mimi ulinioa mimi hapa kwako ni mfanyakazi?
Sofia, kwani wewe nyumbani kwangu ulikuja kufanya nini hapa? Mimi nimekuoa, nahitaji faraja. Nahitaji nipate tulizo la moyo wangu. Lakini nahisi nimeongeza tu matatizo. Yaani kukuleta wewe nimezidi kuja kuuleta mzigo ndani. Mtu ambaye hujui mbele, hujui nyuma. Au wewe msungo? Labda msungo. Yaani hujielewi hata kidogo. Angalia nguo zile pale zile. Zina siku ya tatu leo. Hazijafuliwa, zipo juu ya kamba. Sasa una akili timamu?
Toba. Hivi unajisikia unachokisema wewe? Eti nimekuja kwako kulala, kula. Kwa chakula kipi ambacho unachonipa wewe? Au kwa kitanda kipi ambacho utakasema mimi Sofia kweli nimelala? Eh? Ndio kwamba wewe unajisikia unachokiongea, unapenda kulalamika lakini ujioni wewe.
Tutazungumza vingi, tutaongea vingi, lakini wewe bado hujaamua kujitambua. Sofia, wewe hauna akili. Kwa sababu nimeenda mbali, nimekuchukua, nimekuleta mpaka nyumbani. Mimi nahitaji faraja nyumbani hapa. Mimi nahitaji upendo. Lakini nakuja hapa nilivyovitegemea tofauti na vilivyokuwepo.
Ndio.
Sofia amebadilika sana. Nilivyotegemea tofauti na ilivyokuwa. Mama, nilimuoa Sofia kwa ajili ya kupata furaha. Na wewe ndio unalazimisha sana niingie katika ule ukoo. Lakini mambo yamekuwa tofauti mama yangu. Kiukweli tabia za Sofia mimi zimenichosha.
Sikutegemea kama angekuwa. Lakini hiyo kazi nitaongea naye. Umenielewa? Lakini nakushauri jambo moja. Usithubutu kumfanya chochote. Hiyo kazi naomba niachie mimi.
Mama, sidhani kama Sofia atakuelewa. Sofia hawezi kukuelewa. Unajua tabia ni kama ngozi ya mwili, huwa haibadiliki kamwe. Na wakizingatia mama, Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi, akishakauka huwezi kumbadilisha mama yangu.
Kumbuka mwanangu, mimi ndio nilikushauri ukaoe kwenye ile familia, kwa sababu nilijua wale watu nawaweza.
Sawa mama, mimi nitashukuru. Mimi bado nampenda sana mke wangu, na ndio maana leo hii nimekuja kwako kukwambia. Ningekuwa simpendi Sidhani kama ningefika mahali hapa.
Kungwi Dume, nimefika hapa kwako kama vile nilivyokueleza kwenye simu. Mwanangu ana shida. Yule mke wa mwanangu Sofia ana matatizo, anamsumbua kweli kweli mwanangu. Yaani sie wa kupika, si wa kuosha vyombo, si wa kufanya kitu chochote cha kwenye ndoa. Mwanangu anapata tabu. Kwa hivyo nimefika kwako, naomba unisaidie.
Ni hilo tu au kuna jingine?
Ni hilo tu.
Sasa mama, mimi najua wewe unaniamini sana na nimeshafanya kazi nyingi sana na wewe. Na hakuna kazi yoyote ambayo nimeshawahi kukuangusha. Kazi zote ambazo unanipatia nazifanya katika weledi mkubwa.
Ni kweli.
Kwa hiyo kupitia hii kazi yangu mimi ya ukungwi dume, niko tayari kumsaidia mtu yeyote mwenye matatizo ambayo yanahusiana na masuala ya ukungwi. Kwa hiyo mimi niseme tu kila kitu kimeisha. Ni wewe sasa kuamua lini unamleta Sofia na kumkabidhisha kwangu.
Sawa. Kwa sasa hivi sitamleta huyo Sofia, ila kwanza nitakuja na mume wake. Baada ya hapo yeye atamleta mkewe. Nakutegemea.
Kama ni hivyo hakuna shida, kwa sababu utakuwa umefanya jambo jema zaidi kunitambulisha yeye mume wake ni nani na yeye mwenyewe Sofia. Kwa hiyo hata ninapokuwa nafanya kazi yangu, nafanya kazi katika amani na uhuru. Kwa hiyo mimi niseme mama yangu, nitakusaidia, hilo halina shida kabisa.
Mimi nakuamini sana, na ndio maana kimbilio langu mimi ni wewe. Umenifanyia kazi nyingi na nzuri.
Basi mama, ni sawa, hilo niseme limeisha.
Asante sana.
Basi sawa.
Unajua, unapomtafuta mwezio unahitaji furaha ya ndoa, unahitaji faraja, lakini hivyo mimi kwangu vyote vimekosekana, na ndio maana leo hii nimeamua nimbebe mke wangu nimlete kwako. Mimi mke wangu amebadilika, amekuwa na mambo ya ajabu kwelikweli. Mimi nikirudi nyumbani chakula natupiwa hivi. Mke wangu yeye muda wote yuko WhatsApp kwenye magrupu yao ya ajabu ajabu yale, muda wote yupo kule. Swala la mimi kupikiwa chakula, swala la mimi sila kupewa unyumba, nina miezi miwili hivi sasa nanyimwa. Kila siku anasema kichwa kinamuuma. Mimi hili jambo limenishindwa. Nimejaribu kukaa na wazee tulizungumze, watu waliotuzidi umri, lakini kila siku yanazidi kuzuka mambo mapya. Kwa kungwi, nimekuja kwako, imani yangu hili jambo wewe unaliweza. Uzungumze na mke wangu, umwambie nini kinamsibu katika dunia hii. Walimwengu wanamwadaa, mimi ndo natakiwa anipende, kwa sababu mimi ndio nimeenda kumtolea barua, nikamlipia mahali na nikamuoa moja kwa moja. Maana yake mimi ndo nampenda. Kama kuna wengine au wanamdanganya.
Unajua bwana Mangala, hili swala mimi nilishaongea na mama yako na nikamwambia ni vizuri zaidi ukimleta wewe mwenyewe, na nashukuru umemleta. Na hapa ulipomleta sio shule, hichi ni chuo. Na mimi kuhusu haya masuala ya ukungwi sio kama nimelala nikaamka asubuhi nikaanza kuyafanya. Hapana, haya masuala ni mila, nimekabidhiwa kabisa na wazee, na hii fimbo unayoiona hapa nimekabidhiwa kwa sababu ya kufanya hayo maswala.
Yaani kitu ambacho mimi kinanifanya nikuamini zaidi ni hicho kifimbo. Si umeona hicho kifimbo kilivyo? Kama shunda. Yaani vina muonekano fulani hivi na hicho kifimbo. Na ndio maana mimi moja kwa moja nakuamini. Yaani wewe ni mwalimu.
Sasa na mimi majukumu yangu ni kuhakikisha kila mwanamke anaishi vizuri kwenye ndoa yake, au hata kama kabla hajaolewa anapitia kwangu mimi Kungwi Dume kwa ajili ya kumpa misingi ya kuishi na mwanamke katika ndoa au mahusiano. Kwa hiyo hapo umemleta sehemu sahihi, ila cha kufanya tu Bwana Mangala, unatakiwa huyu binti umwache hapa
Kwa mke wangu abaki kwako wewe hapo.
kwa ajili ya kumpatia mafunzo. Lakini naam,
Ah, mafunzo. Sawa. Bi Sofia inabidi wewe ubaki hapa. Ninachokuomba, msikilize sana mwalimu. Usije ukamuona mtu mdogo mdogo ukamdharau. Mpaka tumekuja hapa, mpaka nimekuleta hapa, basi nimekuleta mikono salama.
ni kweli
Sawa eh? Bwana mimi naondoka.
halina shida Bwana Mangala, hakuna kitu kingine chochote wala hakuna malipo, kwa sababu nimeamua kuwasaidia wanawake ili waweze kuishi vizuri kwenye ndoa zao.
Kuna lingine lolote?
Ni hilo tu,
Sawa. Tutaonana bwana.
halina shida hii.
Nimekuachia wewe. Eh bwana. Bwana mjomba Makunduchi, mimi bwana nashukuru Mungu. Mke wangu sasa hivi amebadilika. Mke wangu sasa hivi anafanya vitu ambavyo binafsi mimi ndo nilikuwa navitarajia mke wangu afanye. Swala la usafi sasa hivi mke wangu anaamka asubuhi, anafagia ndani, anaosha vyombo. Zamani kunipa mpaka nianze kuombaomba, lakini sasa hivi ananipa yeye mwenyewe. Kwa hiyo mke wangu amebadilika. Nilienda kwa mama nikamuelezea. Baada ya kumuelezea mama akampeleka kwa Kungwi. Alhamdulillah, bwana Kungwi amefanya kazi yake. Bi Sofia sasa hivi amekuwa miongoni mwa wake ambao Mtume aliwataja wanawake ambao wanatakiwa waolewe.
Hivi mjomba, utakuwa una akili kweli wewe? Huoni kama hapo umetoa boko? Yaani mke wako unamchukua unampelekea mwanaume. Hivi inakuingia kweli akilini? Sisi tumechangishana, tumetoa mapesa, tumekwenda kuolea mwanamke vijijini. Watu wamekula mababu hapa, watu wameburudika, watu wamekuja wengi. Leo hii unamchukua mke wako unampelekea mwanaume. Hivi vijana wa sasa hivi mmelelewa vipi?
Sasa mjomba, kosa langu nini mimi sasa? Mimi kosa langu nini hapo?
Hivi unaona hapa kuna tatizo? Hivyo umchukue mke wako umpelekee mwanaume mwenzio nyumbani kwake? Hivyo kutakuwa kuna usalama hapo?
Sasa mjomba, si kama tu vile linapotokea tatizo unapoenda kwa ustazi. Sasa shida iko wapi? Sasa si kama tu nimempeleka kwa shehe hapo. Shehe katuita tunaenda kuzungumza kesi ya ndoa. Kuna shida gani sasa hapo?
Sasa huyo kungu shehe. Nakuuliza huyo kungu shehe. Huo ni upumbavu. Ukisikia upumbavu ndio huo. Mwanamke uweze ukampelekea mwanaume mwenzio nyumbani kwake. Halafu kingine hivyo kuna kungu wa wanawake, alafu yeye ni mwanaume. Hivyo unashindwa kujiongeza.
Sikutarajia kama ingefika hivi mjomba. Wewe umezungumza.
Wewe usiongee hivyo, pumbavu mkubwa. Wewe unashindwa kumweka sawa mke wako, aliyekuwa yule mke wako mpaka umpelekee mtu. Hivyo ni akili hiyo? Natoka hapa mpaka nyumbani kwake namfuata. Pumbavu mkubwa.
Sasa mjomba unafanyaje hivyo?
Umepata pumbavu.
Mume wangu, lakini kuna kitu naomba nikuulize. Hivi yule mdada ambaye tumepishana naye juzi pale, una mahusiano naye gani yule?
Mke wangu, mimi nafahamu kuwa wewe unajua fika kazi yangu ninayoifanya. Na hii kazi yangu ninayoifanya, asilimia kubwa ninaofanya nao kazi ni wanawake. Kwa hiyo sasa, yani mimi kuniona na wanawake ni jambo rahisi sana, kwa sababu hao ndo watu wangu ninaofanya nao kazi. Lakini kwa kuwa wewe mimi ni mali yako, sio vibaya kuniuliza hilo swali, kwa sababu mtu chake bwana lazima uwe na wasiwasi.
Najua ndo kazi yako, lakini tambua mimi ni binadamu na pia nina moyo wa nyama, sio chuma. Na hasa nikiona wanawake wanazidi, huyu akitoka huyu kaingia, huyu akiingia huyu katoka. Kwa hiyo nikiwa kama mke wako, kuna vitu fulani ambavyo mimi vinaniumiza, unajua. Na ndio maana nimefikia hatua ya kukuuliza.
Unajua mke wangu, uko sahihi sana kwa unachokisema, na kuwa na shaka juu ya hili jambo ni lazima ungekuwa na shaka kama ulivyokuwa nayo. Lakini mke wangu, siku zote hata hospitali inayotoa huduma bora zaidi wanajamii wanaikimbilia, kwa sababu wanaamini pale wanaenda kupata huduma iliyokuwa sahihi katika afya zao. Vivyo hivyo mke wangu, kwangu mimi na hii kazi ya huu ukungwi sio kama nimeamka tu asubuhi nikaanza kuifanya. Hii ni kazi ya kimila ambayo nimekabidhiwa na ndio maana naifanya. Kwa hiyo wewe kuwa na shaka sio vibaya, kwa sababu hata mimi ningekuwa wewe ningekuwa na hiyo shaka. Mimi tu cha kusema kwamba nitajitahidi sasa kujiweka mbali na watu ambao nawapatia huduma. Wakija nikishawapa darasa, nikiwafundisha, basi tutaishia kwenye kufundishana. Nitajaribu kukaa mbali nao mke wangu. Kwa hilo usiwe na shaka.
Sawa, ila tambua kwamba tahadhari kabla ya hatari.
Sasa hapa umekuja kupata darasa. Na mimi ndo kungwi dume mwenyewe. Kwa hiyo mafunzo yangu naamini utayapokea vizuri. Moja kwa moja tukianza na darasa letu, unajua mwanamke kuna vitu unatakiwa uwe unamfanyia mme wako ili mme wako ajue kweli naishi na mwanamke. Katoka kazini mme wako unamshika kidogo, anafurahi, anaamini kweli nilikotoka ni kazini, sasa hivi niko nyumbani. Kwa sababu hata yeye mwenyewe kwanza nikikuangalia una ngozi laini, una ngozi laini, una kisura kizuri. Kwa hiyo hata unapokuwa na mume wako unamshawishi, anaona sasa kweli nipo na mwanamke. Sio tu mwanaume wako akitoka basi na wewe asubuhi unatoka unaenda kwenye mambo yako. Wenyewe mnaita mambo ya ubuyu, ya umbea umbea. Hiyo haipendezi. Jitahidi umeamka asubuhi, fanya kazi za nyumbani, kwa sababu wewe mwanamke ni pambo kwenye nyumba. Na kuona una nyota inavutia. Sasa ukiyafanya hayo, hata mume wako anajua kweli naishi na mwanamke. Unabadilika, leo umetandika shuka lekundu, kesho unaangalia nitandike shuka gani ili nimvutie nani? Mume wangu. Kwa hiyo mimi nitakupa dawa. Na dawa hiyo nikikupa dawa yangu mimi haina masharti. Na nikisha kupa hiyo dawa, ukienda nyumbani hata mume wako atakupenda. Yaani kwanza utabadilika, Utakuwa sio Sofia yule sasa, utakuwa Sofia mpya. Utakuwa unafanya kazi vizuri, kila anachotaka mume wako unamfanyia vizuri. Kwa hiyo dawa yangu mimi Ni dawa nzuri sana na dawa yangu haina masharti. Sijui tunaelewana eh?
Bwana Sudi Beka, bwana ndugu yangu. Bwana mimi nimekuja. Mguu ni mguu wako. Langu lako. Lako la kwangu. Mimi kuna vitu vinanitatiza. Yaani kuna vitu haviko sawa. Kwa nimeona nije kwako tulizungumze. Sisi ni maswaiba bwana. Toka miaka ya nyuma hiyo. Enzi hizo. Sisi ni marafiki tulioshibana. Kwa nikajua moja kwa moja hakuna wa kunisaidia zaidi yako wewe Beka. Mimi bwana na matatizo. Matatizo makubwa. Unajua yule mjomba wangu kuna muda akili zake zinakuwa zinaama. Yaani akili zinafyatuka. Mjomba wangu amebadilika sasa hivi. Mwezi ukiwa unaanza kuchepuka tarehe za mwanzo, akili ya mjomba inakuwa haipo.
Ah, hiyo andengeleko anaitanga unye.
Ehe, ana hilo tatizo. Pamoja na utu uzima wake na ukubwa wake, zile ndevu unazoziona zote, lakini mjomba hamna kitu. Yaani mjomba ni sifuri.
Lakini unajua hata shombo likiwa kwenye ndoo mpaka aanze kufunua funua mfuniko ndo harufu inaanza kutoka. Wewe unaonekana mjomba umemchokonoa kidogo. Kwa sababu bila kumchokonoa mjomba hawezi kuanza masuala hayo.
Bwana Beka, jambo lenyewe ni jambo la kawaida tu. Yaani ni vitu tu vidogo vidogo. Yule tu akili hana. Yaani yule mtu mzima kisheti. Mjomba sifuri. Kwa sababu ukiangalia jambo lenyewe, mke wangu yule Bi Sofia. Bi Sofia na mimi tulikuwa tuna matatizo kidogo. Bi Sofia yule alikuwa anipi unyumba. Na nyuma unyumba mimi. Ukimvuta Bi Sofia hataki, anakwambia tumbo linamuuma. Toka nimuoe mimi sijawahi kupewa unyumba. Vyombo haoshi, kupika hapiki, kutandika shuka hatandiki, kuoga yeye mwenyewe haogi. Sasa mimi nikasema nimchukue mke wangu tukalizungumze. Unajua hii sio hali ya kawaida hii, kwa sababu yule ni mtu mzima. Tukakaa, lakini mjomba akashindwa, kwa sababu mjomba naye unajua ni mama, japokuwa na ziwa moja. Mjomba ni mama. Mimi nimemchukua mke wangu nikasema basi ngoja nikamuelezee mama. Nikaenda nikamuelezea mama yangu bi mkubwa yule. Mama akanipa ushauri tumpeleke kwa kungwi dume.
Hii.
Tukampeleka. Toka tumpeleke kwa kungwi dume, toka tukamwache kwa kungwi dume, Sofia sasa hivi amekuwa kama Zuena wa Diamond. Amebadilika. Tabia za zamani mbovu, chafu, zote zile tayari ameziacha. Sofia sasa hivi ananipa unyumba mara zote, kila wakati.
Unajua Musa, kuna watu nakufananisha nao. Kwa sababu hapa Tanzania kuna watu akili timamu hawana mahesabu hawajui. Unakuta mtoto kakaa tumboni kwa mama miezi 9. Akitoka wanasema oh, hata mwezi mmoja hajafikisha. Kati kule alianza kuhesabu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9. Kwa hiyo akili timamu za mahesabu hatuna, na umekosa mahesabu. Umeona? Na tukiacha hayo, hivi kweli mkeo kampeleke kwa mwanaume mwenzio? Kungwi dume, kashaitwa dume. Kuna dume la bata, kuna dume la mende. Dume la mende kazi yake kukaa chooni kusikiliza harufu ya mavi. Umeona? Dume la bata kazi yake kukaa nyuma, muangalie bata wa kike anavyoalisha, kwa sababu bata analisha kila wakati. Sasa wewe umempeleka mkeo kwenye matatizo. Yule dume, kungwi dume, muda wote anavaa msuli, lepwete lepwete, sijui hata kama chupi anavaa, kama kivutio cha utalii, Masai.
Kwa mke wangu atakuwa kafanywa nini sasa na kungwi dume?
Mimi hapo sasa sipo kwenye kukufafanulia, ila ninakuelekeza mkeo kaenda kwenye kungwi dume. Ndio maana kuna chips afu kuna chips dume.
Na ndio maana mimi nikampeleka kwa kungwi dume. Mimi kungwi dume namuamini. Mke wangu amebadilika sasa hivi.
Wewe akili una kabisa, mkeo kampeleka kwenye nyumba ya mtu.
Mimi sina akili. Kwa mimi sina akili Beka. Kwa Beka unanitukana.
Unazo? Akili unazo.
Unanitukana?
Sasa kama unataka kupigana sawa.
Mimi sina akili.
Kama unataka miugomvi wa karibu siwezi, kaa kule uone. Nakupiga yani kaa kule mbali. Miugomvi hapa kwa hapa bila uweza. Mimi siwezi.
Fresh.
Fresh kutokea hapo. Wewe akili una.
Haina noma.
Kwanza toka hapa.
Sawa, mimi sina akili.
Nenda bwana.
Kwa mimi nimekuja kukuomba wewe ushauri, tunaweza tukalizungumza hili jambo vizuri, kumbe wewe na mjomba lenu moja.
Una akili bwana.
Mimi sina akili.
Sitaki kushiriki dhambi bwana wewe.
Sawa.
Mimi sina akili sawa.
Wewe kungwi dume unamjua.
Haina noma.
Yule mwisho wa siku hata wewe mwenyewe unaweza ukaenda.
Sawa.
Na ninakwambiaje?
Sawa.
Siku nikimwona namwambia kungwi dume, mrekebishe na yule alomleta mkewe. Akurekebishe kwa sababu akili zako haziko sawa, bado ubongo hujapanuka, unatakiwa upanuliwe.
Nashukuru sana kwa somo la leo ulionipatia. Na kwa hili nitalitumia kama kwa vitu vingi nilikuwa sifikiri, ila leo
Hilo ndio jukumu langu, na nahakikisha kila mtu anayekuja hapa anapata somo lililokuwa vizuri. Na kingine, nashukuru umelipokea vizuri darasa langu, na naamini utalitenda kama nilivyokufundisha na hauwezi kuniangusha. Na kingine, usisite kurudi tena unapoona kuna kitu chochote kinakutatiza, muda wowote, saa yoyote, nakukaribisha uje kujifunza zaidi.
niseme nashukuru tena na sitachoka kuja kwako muda wote, saa yote nitakuja, ila na usinichoke nitakapokuja ukakata tamaa.
Usijali kwa hilo.
Haya basi, mimi
Mke wangu.
Poa mume wangu, za asubuhi.
Toka lini mambo haya?
Amna mume wangu, nimeona ulikuwa umelala nikaona nisikusumbue. Nimebidi tu niwahi kuamka nifanye usafi, nioshe vyombo, nikimaliza kuandalia chai.
Unajua Bi Sofia, mwanamke anatakiwa awe hivi. Haswa mwanamke ambaye ameolewa katika ndoa yake. Lakini Bi Sofia, kila siku mimi na wewe mambo ya kugombana. Kama umeamua kubadilika mke wangu, basi badilika moja kwa moja. Mimi nilipooa nilikuwa nahitaji stara ya ndoa. Ndoa ni raha, ndio maana nikaamua kuoa, nikuweke ndani, nikuchukue uwe wa kwangu. Basi nifanyie vile vitu vyote vizuri ambavyo mume anatakiwa afanyiwe na mke wake. Kwa mke wangu, kama umeamua kubadilika, naomba badilike. Sawa Bi Sofia?
Ondoa shaka mume wangu, wala usijali. Mke wako wa nyuma hayupo. Sasa hivi una mwanamke, tena mke, na nitakuwa mke bora kwako na kuahidi. Kwa hiyo hofu na shaka ondoa. Nitakuwa nakupikia, nitakuwa nakufulia. Yaani vile vyote nilikuwa sikufanyii nitakuwa nakufanyia.
Mimi nakuombea dua heri kwa Mwenyezi Mungu akuendeleze hivyo hivyo.
Inshallah mume wangu. Usiwe na wasiwasi, yaani kuwa na amani. Sasa hapa ndo umepata mke. Uko nyuma yako.
Sawa, mimi basi nifike dukani hapo nikachukua maji na chai. Narudi sasa hivi.
Wewe ndani ya meza.
Maji na chai, sukari zote zimeisha.
Haya, na mimi nitakuwa nishamaliza kuosha vyombo.
Sawa.
Mimi kungu wa wanawake ni wanawake na kungu wa wanaume ni wanaume. Au unataka kuwakomboa wake za watu?
Unajua mke wangu, umetoka huko ulikotoka, alafu hapa ni nyumbani kwangu, unakuja unapiga tu kelele, kwani shida nini?
Wewe unajua wewe tuyuri au tuyuri wewe? Kwa sababu gani? Haiwezekani kungu wa wanawake awe mwanaume. Unajua vitu vya ndani vya wanawake, unavijua vizuri zaidi ya kujua mwanamke mwenyewe aliyekuwa wewe ni mwanaume. Sasa na wasiwasi na kwa nini? Kama utakuwa tuyuri au unataka kuleta ujanja ujanja kuwatuyulia wake za watu. Nataka nikuonyeshe kama mimi makini kwa hichi kijiji. Sitaka na mimi. Wewe
Mama, mimi nashukuru. Nafikiri kazi nimeiona. Sofia mke wangu amebadilika sasa hivi. Kiukweli kabisa mimi sikutegemea. Tofauti na nilivyokuwa nafikiria zamani. Lakini sasa hivi anaamka asubuhi, anafanya usafi, anapiga deki ndani, anatandika. Kiasi kwamba hivyo vitu zamani mimi nilikuwa sifanyiwi kabisa. Kwa mama niseme kabisa, huko ulipoenda basi kazi imefanyika mama yangu.
Na ndio maana mimi nilikwambia hiyo kazi niachie mimi, kwa sababu nilijua tutafanikisha tu. Kama akajirekebisha ni jambo la kushukuru. Mimi ndio niliyekushawishi ili wewe kwenye ile familia, lakini mwisho wa siku mtoto akaja na tabia za ajabu ajabu. Lakini kama akajirekebisha, safi,
Kiukweli sikutegemea kwa sababu unapofanya nusura ya Mwenyezi Mungu katika dini inamaanisha upate furaha ndani. Na ukiwa umeoa basi unahitaji furaha muda wote. Lakini hivyo vitu nilikuwa sivipati kabisa. Nilikuwa sivipati kabisa mama yangu. Lakini tiba imefanyika.
mambo yameisha.
Basi sawa.
Haya mwanangu, haya.
Na kizawadi chako kidogodogo nafikiri jioni nitakuletea mama.
Asante sana.
Mimi nashukuru. Siku tuongozane yote basi.
Haya haya, twende tu, hamna shida.
Haya. Mjomba, mimi nimekuja. Unajua mjomba bwana, mimi nina maswaibu. Dunia naona inanielemea, bora nirudi kwa baba. Mjomba, Sofia ananiendesha. Yaani Sofia sasa hivi mimi simuelewi. Kwanza Sofia amekuwa na magonjwa ya ajabu ajabu. Yaani mke wangu huyu. Unaona? Anatema mate. Sofia anajisikia kichefuchefu. Sofia anataka embe, Sofia anataka udongo. Yaani Sofia anataka vitu vitamu vitamu. Na hili tatizo toka atoke kwa KUNGWI DUME. Mimi mke wangu aliondoka nyumbani yuko vizuri kabisa. Lakini alivyoondoka, alivyorudi, tabia zimebadilika, lakini mwili wake umekuwa na mabadiliko. Sasa mimi napata mashaka, usije ukawa ugonjwa mkubwa au ugonjwa mkubwa, mimi naogopa.
Mjomba, nadhani nilikwambia wewe umetoa boko. Umenielewa? Wewe umetoa boko. Haiwezekani mke wako mpeleke kwa KUNGWI DUME. Yaani mke wako unampelekea mwanaume mwenzio. Hivyo ni akili kweli hiyo? Huo ni upumbavu.
Sasa mjomba, hapo mimi kosa langu nini? Yule kazi yake kuwachukua wadada na kuzungumza naye. Sofia alikuwa na matatizo, tumekaa tumezungumza naye, Sofia hajakuelewa. Sasa kosa liko wapi hapo? Ndio maana tumeenda kutafuta solution au suluhisho kwa KUNGWI DUME.
Suluhisho ndio hiyo sasa, mke wako anatema mate. Huyu ana mimba, pumbavu wewe. Huyo KUNGWI DUME tayari kashamtia mimba. Ina maana wewe ulikuwa unashindwa kumtia mimba mke wako mpaka umpelekee mtu. Huoni kama umetoa boko?
Kwa mimi mke wangu ana mimba.
Mke wako ameshatiwa mimba na hiyo mimba sio ya kwako, pumbavu wewe.
Kwa Sofia una mimba.
Na huyu sasa inabidi tumpeleke. Sisi familia yetu, ukoo wetu, haina sijui kusema kitanda kizai haramu. Sisi inasema kitanda kinazaa haramu. Hiyo sio damu yetu. Lazima tumpelekee damu yake.
Mjomba, mimi miezi miwili Sofia ananinyima unyumba. Mke wangu mimi simjui. Sasa mimba inaingiaje?
Au ndo itakuwa mimba ya Bikira Maria? Inaweza ikawa mimba ya Bikira Maria hiyo.
Wewe si umeshindwa ndo mama mpelekea kungwi dume, kasakutilia mimba. Hiyo damu sio yetu, lazima tumpelekee mwenye damu yake. Sisi hatuna kauli mbiu ya kusema kitanda kizai haramu.
Unamwona Sofia ndio kutema mate?
Anatapika yule. Ile mimba. Pumbavu. Akili hauna.
Kwa mke wangu mimi ana mimba.
Ndipo unakuwa kama Juma Andersoni. Na tawe Juma Andersoni yuko hivyo. Mke wake hajampeleka kokote, amekaa naye mke kwenye ndoa, akamtia mimba, akamzalisha watoto wawili mapacha. Ule mzigo sio kwako, inabidi tumpeleke.
Sawa.
Ile damu sio ya kwako, tunampeleka.
Sawa.
Yesu kungwi dume, mimi ndio Makunduchi nitamuonesha.
Sawa. Twende mjomba, tumfuate kwa sija kakimbia yule. Mungu ana mimba.
Twende wewe.
Wewe. Wewe vipi bwana?
Wewe, toka mtu hapa.
Hey, sikubali bwana. Toka bwana. Hey. Hey.
Wewe kijana wewe. Sasa wewe si kungwi dume, mimi ndio Makunduchi. Japokuwa mjomba wangu alitoa boko, mimi ndio mtaalamu wa kuwabokoa maboko. Na ndio maana tumekuja hapa. Makunduchi ndio mimi. Kijana, sisi katika familia yetu hatuna kauli ya kusema kitanda hakizai haramu. Sisi tunasema kitanda kinazaa haramu. Hiyo sisi sio damu yetu. Hiyo sio damu yetu, tumekuletea damu yako. Ukae nayo damu yako.
Mimi niko ndani nasikia makelele huyo huyo huyo. Mimi ni kungwi dume. Na mliniletea huyu kwa sababu ya kumpa mafunzo. Sasa mmemleta tena, mafunzo bado hayajaingia au kuna kitu sijakifanya vizuri mnataka nikifanye kwa uweledi zaidi eti bwana?
Bwana mjomba, mimi wewe nikwambie kitu kimoja. Mara ya kwanza nilimwona ndugu yangu kama ana akili timamu hivi, lakini kadri muda ulivyokuwa unaenda namuona huyu jamaa ana mapungufu. Yaani huyu jamaa ana matatizo. Haiwezekani amchukue mke wangu, amfundishe, amfungie. Hii unaona anaweza kutema mate? Yaani huyu tayari mke wangu kamtia hadi mimba.
Wewe kijana, usitufanye sisi hatuna akili. Umeona hizi mvizi? Sisi tunajua vitu vingi na tushafanya vitu vingi vya kishenzi mpaka sasa hivi tushakuwa watu wazima. Tunajua kila kitu. Usituletee mabaifu. Usituletee unamwona wala ulangalanga hapa. Huyu kijana tunakuachia wewe na wewe, hii ni damu yako. Sisi haituhusu. Sisi tunasema kitanda kinazaa haramu. Hiyo sio damu yetu, haramu yetu. Tunakuachia hiyo. Wewe kijana, huu mzigo sisi hautuhusu.
Huu mzigo wako.
Mzigo wa kwako.
Bwana, twende mjomba bwana, twende bwana.
Mke wetu sisi. Huyu mke wetu sisi, lakini kuna mzigo una wewe.
Tuondoke bwana mjomba. Twende bwana. Mimi nashukuru bwana kwa dume bwana. Twende mjomba.
Wewe.
Hao ndio binadamu. Binadamu hawaishi maneno. Binadamu wanaimba hadi nyimbo katika mdundiko, wanaimba katika kelele.
Haya dada, mimi nimekuja. Kuja kwangu na ujio wa kuja hapa nyumbani kwako kuhusu tatizo la mwanao. Tumetokea tatizo, lakini wewe ndo ukatoa ushauri wa kumchukua mke wake kumpeleka kwa kungwi dume. Hili swala lilikuwa la kuongea kifamilia. Sisi tulikuwa tuna uwezo kama familia tungekaa na tungelidiscuss kuhusu swala la mke wake. Lakini wewe kama mzazi ukasema bora ujichukulie jukumu la kumwambia bana, huyu binti twende tumpeleke kwa kungwi dume. Kwa nini tungekaa kikao cha familia na tungekaa, tulikuwa tuna uwezo tu tukakaa tukadiscuss na hili swala tukalisevu, lakini ukachukua jukumu la kumwambia huyu mke mpeleke kwa kungwi dume.
Sasa kwani kuna shida gani kaka?
Kwa hiyo umeona hapo hakuna shida. Hivi umeona wapi kungu wa wanawake akawa mwanaume? Hivi wewe ulifundwa na mwanaume? Wewe si umefundwa na mwanamke mwenzio?
Lakini kaka, mbona mawazo mabaya sana? Aya, kosa la kungwi dume ni nini? Yule anaelimisha wanawake wengi sana hapa kijijini. Shida iko wapi? Kama nimemchukua mka mwanangu nikampeleka huko kwa kungwi dume, kuna tatizo kaka?
Tatizo lazima liwepo. Tatizo liwepo. Tatizo lilikuwepo sasa. Mwanao mka mwanao ana mimba na hiyo mimba sio ya mwanao, ya kungwi dume. Hilo ndo tatizo sasa, na tatizo lote hilo umelitaka wewe.
Una ushahidi gani? Una ushahidi gani kama ujauzito wake si wa mwanangu?
Uhakika upo wewe, huyo mke wako alishawahi kukupa nyumba? Niambie, alikupa nyumba?
Bwana mjomba, mama Bi Sofia mimi miezi miwili hata kumgusa, hata kunipa unyumba.
Hata kunika, yani kumkaribia hivi kitandani hataki. Anasema yeye anaumwa. Yupo katika mwezi. Yaani amesafiri ameenda mwezini.
Kwa hiyo ukaona mwanao hajapewa nyumba miezi miwili, ukaona bora mchukue mwanao mpeleke kwa mtu mwingine akamtia mimba, si ndio?
Yaani
Hilo tatizo limetokea, wewe ndio umelitaka na chanzo kikubwa ni wewe dada.
Kaka, naomba nisikilize. Umenielewa eh? Usiniingilie hapa nyumbani kwangu. Haya ni maisha yangu na wanangu. Na we mwanangu, haya maneno sio ya kuongea mbele ya mjomba wako. Huyu mjomba wako naona kama akili zake ziko sawa. Kila siku anaishi na wanawake wa kila aina. Kila mwanamke unamfukuza umeona hafai. Ah, wewe unafaa? Unafaa?
kwa mama, mimi nilipokuja kukushtakia ukaniambia tulizungumze, utamtafuta mtu azungumze na mke wangu. Kwa nini ulimtafuta yule mwanaume kungwi dume?
Nisikilize mwanangu. Nitaongea na mkwe wangu. Lakini ukianza kuyasikiliza haya mjomba wako unapotea.
Sasa nakwambia huyo mtu ambaye uliompeleka huko mkababa nao, na sisi tushamchukua tushampeleka huko huko. Sisi familia yetu haina kusema sisi kitanda kizaa haramu. Sisi tunasema kitanda kinazaa haramu, yule sio damu yetu. Tumempeleka huko huko huyo kungu wako dume.
Kaka, naomba nisikilize, eh?
Lazima tuipeleke, tumempeleka.
Twende bwana mjomba.
Sikiliza mwanangu, wewe.
Wewe kazungumze naye bwana. Mimi nishamaliza.
Yaani mtu kae naye damu sio yako, kae naye. Damu sio yako, kae naye.
Twende mjomba.
Ila sio damu yake.
Twende mjomba. Yule si kungwi dume. Da, bwana ndugu yangu Sudi Beka, kwanza nisamehe. Unajua naona aibu. Yaani nashindwa hata kukutazama. Moyo wangu unanisuta. Mangara mimi kweli. Hivi unavyoniona mimi hapa, huu mguu wangu umevunjika. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu tayari. Yaani hapo unavyoniona mimi niko uchi. Uchi wa mnyama, naona aibu.
Sasa masuala ya kukaa uchi, umevuliwa nguo, sijui uko uchi. Unaanza kunitafutia masuala ya ajabu kwa sababu mwenyewe lijali, unajua sina mke. Uko uchi vipi?
Bwana ndugu yangu, bora ningekusikiliza. Nashindwa nianzie wapi kukuelezea. Hivi ni vitu vya aibu shehe wangu. Tulikaa siku ile tukazungumza. Bora ningekubali ushauri wako.
Unajua masuala ya siri hayo. Unaweza ukakaa na siri ukaitunza, mwisho wa siku ukawa kama ng'ombe. Ng'ombe aliambiwa usiseme, usiseme kama Mo Dewji ni tajiri, akaanza mo muda wote. Mwisho wa siku Mo akampalana ng'ombe mpaka leo ananundwa. Kwa usiwe mtu wa siri.
Sasa na mimi nitaota nundu au?
Ukitaka nundu unalipata. Kama lile nundu lilima hapa, si nundu, si nundu.
Bwana mimi nina mtihani. Mimi mtihani wangu ni mkubwa kweli kweli. Mimi yule mjomba nilikuwa simuamini. Unajua watu wenye ndevu kubwa kama zile usije ukawaamini. Na ndio maana Marekani miaka yote haikumwamini Osama. Kwa sababu wanajua muda wote bomu linalipuka. Na mimi nisichomwamini mjomba. Mjomba nilikuwa naona ana vichembechembe vya kumtaka mke wangu. Kuna muda nilikuwa naona kama vimeseji hivi vya makopakopa katika simu ya mke wangu. Na nikiangalia vile vimeseji vya mjomba, ndiyo maana mimi sikumuamini.
Hebu zungumza kitu gani?
Sofia na mimba. Sofia yule mke wangu mimi. Hivi tunavyoongea, Bi Sofia ana mimba kubwa ya kungwi dume, muda wote anatema mate. Vyakula sasa hivi anachagua. Anataka vyakula vyenye ndimu. Mara ukimpa mchele anataka utafune. Ukimpa uwanga anasema mchawi. Yaani mambo yamekuwa juu ya mambo.
Ehe, hapo hapo kwa Kungwi Dume ndio nilikuwa napataka. Kwa sababu siku nyingi nilikuwa nakwambia Kungwi Dume sio mtu mzuri. Yule bwana kama wale wanaocheza movie za kivita wa Vietnam, wanachungulia bastola hivi. Piu, akikiona kitobo ujue mtu kafa. Umeona? Sasa Kungwi Dume amelenga kwa mkeo. Ile mimba alokuwa na mkeo ni ya Kungwi Dume. Na leo nataka niseme vipi? Mkeo kapata mimba Kungwi Dume, na nitapita sehemu zote nianze kutangaza. Na kwa sababu hapa tunaongea kwa siri. Jamani, huyu mke wake kapewa mimba na Kungwi Dume.
Beka, usiseme hivyo sasa.
Na tunaongea vitu vya siri kwamba mkeo kapewa mimba, Bi Sofia na mimba Kungwi Dume. Na tunaongea hivi vitu watu wasisikie.
Sasa mbona mimi Sofia alikuwa ananiambia anaumwa tumbo? Yaani Sofia mimi alikuwa ananinyima. Sijawahi kufanya naye mapenzi. Nikimfuata kichwa kinamuuma, miguu inamuuma, tumbo linamuuma. Sasa mimi najiuliza, ugonjwa wa kichwa na kule kwenye ashunda kuna uhusiano gani?
Kichwa na huku lazima kuwe na mahusiano. Ndio maana nakwambiaje, Kungwi Dume kichwa chake ndio kimefanya mazingira.
Mpaka kapata mimba yule. Wewe akili una, kwa maana ulijua kichwa kwamba kihusiki kwenye masuala fulani, mwenzio kichwa kakipeleka.
Sasa tufanyeje hapo labda?
Cha kufanya mimi na wewe tutoke hapa tutangaze sehemu zote kwamba mkeo kapata mimba ya kungwi dume, ile wengine wajifunze. Mjomba wako alikwambia sana, ukamwona kwamba ana midevu meupe na akili zake zitakuwa nyeupe.
Unajua mjomba yule kuna kipindi alikuwa anamtaka Sofia. Na mimi nilishawahi kukuta meseji, na ndio maana mimi mjomba sikumuamini. Lakini namshukuru Mungu, mjomba huyo huyo ndo alonipeleka. Tumeenda kumwacha Sofia kwa kungwi dume. Kama kampa mimba, basi amuongezee na miguu. Mimi yule bwana simtaki tena Sofia.
Kwanza nitakiwa yule kungwi dume atuchukulia poa.
Hey.
Twende kwanza pale kwake.
Sawa.
Twende kwake.
Sawa.
Tumwambie bwana wewe hutuwezi kwa chochote.
Sawa.
Naye mwenyewe tunachomfanyia lazima tuhakikishe apate tumbo.
Sawa. Sawa. Sawa.
Twende tukampe tumbo.
Hey, hey.
Nani bwana?
Mimi ndio maana nikaja kukufuata ndugu yangu.
Haya, kulikoni? Nasikia mka mwanangu yuko hapa.
Ni kweli yuko hapa. Sababu mimi nilikuwa niko ndani nikawa nasikia kelele, huyo huyo. Hasa mimi labda nikafikiri ni mwizi anakimbizwa, nikatoka nje nikamuona yule kaka yako yule mwenye mandevu yule na mwanao yule wa kiume wanamleta yule binti mkuku mkuku. Wewe twende twende twende. Wakafika hapa wakambwaga chini. Nikauliza vipi, kuanzia sasa hivi ukae naye huyo, sisi hatumuhitaji. Labda nikazani mafunzo yale niliyompa hayakumuingia, wanatamani nimuongezee mafunzo mengine zaidi. Nikasema haina shida kwa sababu mimi ni kungwi dume. Nikamwambia dada, karibu ndani tuendelee na mafunzo. Ndio nikawa niko ndani huko tunaendelea na mafunzo, kumpampa mafunzo mengi.
Sasa kungwi, wewe ni kijana niliyekuwa na kuheshimu tena kwa muda mrefu, na tumefanya kazi kwa siku nyingi. Nakumbuka unaaminika katika hiki kijiji.
Ni kweli.
Leo nilikuletea mka wa mwanangu ili umpe mafunzo, alafu unamtia mimba. Eh? Kwa nini mmeamua kunitukanisha? Haya, kulikoni na wewe? Hiyo mimba ni ya nani? Afu wewe kijana wewe ni mtu niliyekuamini na nilikuwa na kuheshimu na unaheshimika kijiji kizima. Unakuja kunitukanisha mimi? Eh? Nikuletea mke wa mwanangu ili ufanye hivi?
Hapana mama.
Mbona kuwa una nidhamu kiasi hicho? Wewe ni kijana wa aina gani?
Sasa mama, mimi si kungwi dume na nilikuwa katika kutoa mafunzo.
Katika kutoa mafunzo wewe una mke? Nikuletea mke wa mwanangu ili ufanye hivi? Kijana gani ambao unakuwa una nidhamu, una adabu? Yaani wewe tena utahama kwenye hiki kijiji. Hufai kabisa, pumbavu mkubwa wewe. Eh? Kijana kumbe unakuwa ni malaya ulioshindikana. Mjinga kabisa mbwa wewe.
Ndugu zangu, wengine wakubwa zangu hapa, wengine vijana wenzangu. Nashukuru mmeitikia wito wangu. Na lengo langu mimi la kuwaita hapa ni kwamba siku zote muungwana akivuliwa nguo lazima achutame.
Samahani, naomba niongee kitu kimoja. Mimi mwenyewe nilimleta mke wangu hapa kwa swala la kusuluhisha. Lakini jambo limekuwa gumu, tena gumu kweli kweli. Ina maana kwamba limeshindikanika. Ina maana huyu mtu sio mtu mzuri.
Kwa hiyo umetuita hapa ili tujue kama wewe mwanamume hodari wa kutia mimba wake za watu, si ndio? Maana hatukuelewi.
Jamani,
Anatakiwa asamehewe. Huyo anatakiwa tumchome moto. Kama sio kumchoma moto, tumtanue namna gani? Tuitie mafuta. Umeona? Tumnyunyuzie nailoni, tutaelewa huyo.
Ni hapa sasa Sudi Beka, wewe unakosea. Wewe unataka kuingia katika kazi ya Mungu. Swala la kuua sio kazi yetu sisi wanadamu. Mungu alimtuma Israeli aje kutoa roho za watu. Tukifanya hilo tukio, maanake Beka unaingilia kazi ya Mungu, kitu ambacho iko hakiwezekani. Muungwana akisema akakosea, tunatakiwa tumuelewe, huyu ni muungwana. Alafu hili swala sio la mtu mmoja. Leo hii anaweza akakosea hata Beka, vitu vya kawaida tu hivi. Ndugu yetu amekosea. Swala la kutia mimba ni swala la kawaida. Mimi na bwana wakala tumekosewa sana, lakini mioyo yetu iko radhi, tumemsamehe ndugu yetu. Hivi ni vitu vya kawaida kwenye maisha. Mimi sidhani kama kuna jambo hapa liko kubwa tunaweza tukakaa muda wote tukaanza kulidiscuss, kulijadili.
Kwa hiyo wewe uko tayari kumchukua mke wako kata mtu kashamtia mimba? Hiyo uko tayari uondoke na damu sio ya kwako? Eh? Yaani ulee damu sio ya kwako? Iko hivyo mjomba. Mjomba mimi nilikuwa nakujua mjomba timamu mwanaume sababu mjomba wetu yule. Hivyo unaongea vitu ambavyo vinaweza vikaingia kwenye akili ya watu. Eh, sasa hichi kikao mimi sina imani nacho. Mimi siwezi kukaa nikajadili kitu cha kipumbavu kama hichi. Mimi sikai kwenye kikao cha kipumbavu pumbavu.
Jamani kaka.